Nadhani ulisikia issue ya Basata wakati uko SA.
Yeah.
Kwa upande wako kama producer na kwa upande wa Diamond Platnumz, baada ya kusikia kile kitu cha Basata, nyoka kwa upande wenu mliliongeleaje hili swala?
Atuliongelea fresh la producers, you mean.
Na nyimbo kufungiwa na vitu kama hivyo.
Obviously ni kitu ambacho kinawakata sana. Naweza sasa kinatukata sana kwenye sanaa yetu, kwa sababu unajua wasanii wanatumia gharama kubwa sometimes kuandaa kila kitu, kufanya nini. Lakini at the end of the time watu inapokuwa situation kwamba leo tu unaweza kuwa umetumia milioni 20, 25 labda au 30. Lakini leo mtu akwambia bwana hiyo potezea hiyo hela. Ni kama mtu kumwambia hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema watu wakubwa ambao naweza nikasema wanaathirika ni wasanii, kwa sababu mwisho wa siku hatujui watu wanatoaje hela zao kujiwekeza kufanya nini. Kwa hiyo mimi nadhani hilo swala liangaliwe kikubwa zaidi, kwa sababu linawakata, zinasababisha hata watu sometimes kufanya, ndio maana muziki unashindwa kuwa serious. Pia naweza nikasema linapunguza creativity sana, cause unajua unaweza ukazuia ngoma za Tanzania, lakini what about ngoma za nje? Utataka nazo uziite, uzisupervise, usifanye nini, unajua? Kwa mwisho wa siku naweza kusema ni waliangaliwa jua naliweka kwenye njia gani nzuri ili likae sawa.
The Switch.